Nikiwa hapa airport ya Mwalimu Julius Nyerere, Dar es Salaam, na nikiwa nimeingia tu ndani ya Terminal 3, nakutana na watu wengi sana wakiwa wanajiandaa na safari ya kwenda China, ikiwa ni mara ya kwanza baada ya kupata ndege inayokwenda moja kwa moja kutoka Tanzania kuelekea Guangzhou kule China. Na nikiwa hapa nimekutana na mtu mmoja, yeye baba yake ni Mtanzania, mama yake ni Mchina, lakini yeye kwa kiasi kikubwa ameishi China. Unaweza ukamtambua kama Mchina, lakini ambaye alikuwa anaishi Tanzania. Kama sijakosea, anaitwa Tony Zhang. Bila shaka sijakosea jina.
Yes kaka, hujakosea.
Okay. Hiyo scenario watu wengi wameshazoea, baba akiwa Mtanzania, mama akiwa Mchina, wewe ni Mtanzania. Imekuwaje umekuwa Mchina?
Mimi nimepata bahati tu. Babangu alikuwa anasoma China. Alikutana na mama yangu. Kwa hiyo nimezaliwa pale, nilikuja hapa kutafuta babangu wakati wa mwaka 2009 hivi.
Oh, so kuanzia 2009 mpaka sasa hivi ulikuwa uko hapa.
Nilikuwa naishi Tanzania kwa yani muda wote, karibu muda wote. Labda kila mwaka narudi China mara moja mbili kwa shughuli maalum.
Okay. Ulimpata lakini mshua.
Yes, of course.
Okay. Ulijisikiaje baada ya kumpata mara ya kwanza?
Nimefurahia sana. Sasa mtu huwezi kuishi bila kujua baba yako ni nani.
Okay. Ulipokuwa unatoka China mara ya kwanza unakuja Tanzania, ulikuwa una picha gani ya Tanzania kwenye kichwa chako?
Picha yangu ilikuwa ni kama nilivyo jifunza kutumia TV au vitabu ya China. Sasa nilipokuja hapa nashangaa ni tofauti kidogo. Kwa sababu kwa China wengi sana wakizungumza Tanzania au Afrika kwa ujumla wanafikiri ni sehemu ambayo kama desert, hana maji. Sasa wakati Tanzania baada ya kuishi hapa nagundua kila kitu tunavyo. Yaani tena maji ni mengi, mvua ya kutosha kabisa.
Ilikuchukua muda gani kusema sasa naenda Tanzania kumtafuta baba yangu? Ulikuwa na miaka mingapi na kipi kilikupelekea ukasema sasa naenda Tanzania kumtafuta baba yangu?
Nilikuwa kama nilichelewa kidogo. Unajua China yani kipindi kile culture inabana kidogo. Hakuna mtu ananiambia babangu Mtanzania. Nilifika umri kama 10 na kitu hivi, 14 5 hivi ndio mama akaniambia. Kwa hiyo basi nikaniambia labda baadaye kimaliza masomo nitaenda Tanzania kutafuta baba, kwa sababu mtu ni ngumu sana kuishi duniani bila kujua mizizi imeanza wapi.
Naomba nijue jina lako la Kitanzania. Alafu kisha jina lako la Tanzania utanipa jina la Kichina.
Jina langu Tanzania naitwa Tony, baba yangu anaitwa Mapamba, ni Mnyakyusa.
Mapamba. Kwa hiyo kwa Tanzania unaweza kuita Tony Mapamba.
Yes.
Okay, kwa hiyo Zhang ni kwa mama.
Kwa mama, yes. Kwa sababu mimi naishi China, nilizaliwa China. China hakuna jina la Mapamba.
Sawa. Ikatokea siku uko China alafu mtu akakuita Tony Mapamba, utajisikiaje?
Cha kwanza naambia ukweli, nilipoishi China hakuna mtu anaona mimi ni Mchina. Yaani Wachina wote wanaona mimi ni Mwafrika tu. Ila nikija hapa Tanzania pia napata changamoto, watu wote wanafikiri mimi ni Mchina. Sasa hakuna mtu anafikiri mimi ni Mtanzania. Sio changamoto, natania tu. Sio. Mimi nimeshazoea.
Sawa. Wakati unakuja Tanzania mara ya kwanza 2009 mpaka leo, yani kabla ya leo, ilikuwa kila ukirudi China ilikuwa ni lazima uunganishe ndege. Ilikuwa hakuna ndege ya shirika la ndege ya Tanzania ambayo inaenda moja kwa moja. Leo unapanda ndege ya shirika la Tanzania ATCL ambayo inaenda moja kwa moja mpaka Guangzhou. Kwako unajisikiaje, lakini kwako imekurahisishia nini?
Mimi nimefurahia sana ndege ya Tanzania na na China. Yaani cha kwanza kwa sababu mimi pia ni katibu mkuu wa chama wa wafanyabiashara wa China hapa Tanzania. Yaani kwa niaba wa marafiki zangu wa China wengine wenzangu, yani nakushukuru sana serikali ya Tanzania au Air Tanzania inaweza kupeleka wa China kurudi nyumbani. Kwa sababu yani hata mimi kama mliosema, mimi mwenyewe tangu nilipokuja Tanzania mara ya kwanza mpaka saa hizi huwa nikifikiri kusafiri kurudi China au kutoka China kuja hapa, yani najisikia yani nachoka kwa sababu ni safari ndefu. Yani naweza kupitia Dubai au Doha au nchi ya Ethiopia au nchi nyingine. Yani hiyo connection pamoja na muda kwenye ndege inazidi masaa 20. Kwa hiyo Inachoka sana. Kwa hiyo mimi nimefurahia sana, yani nimefurahia sana. Unaona, si unaona leo Wachina wamejaa hapa. Kwa sababu wengi wengi wamefurahia. Yani wengi sana wanasubiri hiyo ndege. Walipata taarifa tangu mwaka jana tena, yani tangu mwezi wa 10 kuna watu wanasubiri mpaka leo hajaondoka. Na tena yuko hapa, ukitaka mimi namuita, yani anasubiri tangu mwezi wa 10.
Utanionyesha baadaye. Ukiwa kama katibu mkuu wa wafanyabiashara wa China Tanzania, unafikiri sasa kwenye biashara urahisi unakuja wapi?
Cha kwanza kuna watu wanaofanya biashara ambao na wengine wananunua seafood hapa. Crabs, ile seafood. Huwa zamani anatumia ndege ya Kenya Airways au Ethiopia kusafirisha. Sasa hizi ya Tanzania inaenda moja kwa moja, kwa imerahisisha nani biashara yao, na vile vile kuna watu wanaleta light goods from China. Huwa wanatumia kwa air cargo pia. Imerahisisha biashara yao sana. Na vile vile kuna Wachina wengi sana kwa sasa hivi kipindi cha COVID wanaogopa kukuja huku. Kwa sababu wanaogopa akija hapa hawatapata tikiti ya kurudi China. Hawatapata ndege, na wingi sana wanaogopa kufanya transit sehemu nyingine kwa sababu wanakumbuka Tanzania sisi corona ingawa sio kama nchi yani hakuna, tusema yani hakuna, ila nchi nyingi sana wana corona. Wachina wanaogopa kupata corona wakati wanafanya transit kwa nchi nyingine.
Kwa sasa hivi itakuwa imewarahisishia kufanya.
Wamefurahia sana.
Okay. Mimi nataka uniambie kitu kimoja, nije kibiashara zaidi. Mazingira ya ufanyaji biashara kwa Tanzania kwa Wachina, wewe ukiwa kama katibu mkuu wa shirikisho hilo, unayaonaje na unawaambiaje Wachina wafanyabiashara ambao wako China hawajafika Tanzania bado kufanya biashara?
Kwa sasa hivi unajua yani internet pia nimerahisisha sana watu kupata information kuhusu Tanzania, na vile vile huwa tunasambaa kwenye WeChat blog kuhusu information ya Tanzania. Mimi mwenyewe nina WeChat blog, una followers zaidi ya 20,000 30,000, huwa na share information ya Tanzania, mazingira ya kibiashara, wanapata taarifa ya kutosha kuhusu nani Tanzania. Ila tusema tu yani miaka miwili iliyopita ina changamoto ya nani ya COVID. Kwa hiyo wengi sana Wachina wengi sana wanaogopa kutoka nje. Kwa sababu kama nilivyosema awali, yani hiyo kurudi China ni changamoto kubwa sana.
Basi mimi nikushukuru sana Bwana Tony Zhang.
Yes.
Kichina niseme shishe.
Sheshe, asante sana. Asante sana Tanzania, asante sana serikali ya Tanzania, asante sana ya Tanzania. Pia nakushukuru sana nyie Clouds. Asante sana.
Okay, karibu sana. Okay, huyo ni Tony Zhang, katibu mkuu wa shirikisho la wafanyabiashara wa China nchini Tanzania, lakini yeye baba yake ni Mtanzania, mama yake ni Mchina ambao walikutana akiwa China wakati wanasoma. Bwana Mapamba, tunakushukuru sana kwa kuwakilisha taifa vizuri ukiwa nchini China. Naendelea kukupa updates mbili tatu nikiwa hapa Terminal 3 jijini Dar es Salaam, ambapo kwa mara ya kwanza ndege ya Air Tanzania inakwenda moja kwa moja mpaka Guangzhou kule China. Baada ya kukuonyesha wasafiri wa raia wa Kichina wengi ambao wanarudi nyumbani kupitia ndege ya Tanzania ATCL, sasa nimepata nafasi ya kukutana na waziri mwenye dhamana ya uchukuzi. Naposema dhamana ya uchukuzi ni kwamba sekta zote za usafirishaji ziko chini yake, na hii sekta ya anga ambayo tunaizungumza leo pia iko chini yake. Niko na Waziri Dr. Leonard Chamuhiro hapa. Ni bahati iliyoje kukutana naye kwa sababu tangu ameteuliwa kuwa waziri sijawahi kuzungumza naye hata mara moja. Kwanza nikupe hongera Mheshimiwa Waziri kabla ya mambo mengine yote, na nikupongeze pia kwa kazi.
Asante sana kwa hongera, lakini vile asante sana katika kushiriki katika tukio hili la leo la muhimu sana ambalo limetusaidia sana kufungua wigo wa safari zetu kulingana na mipango yetu.
Sasa leo tunaona ndege ya kwanza ya ATCL inaenda moja kwa moja mpaka Guangzhou. Of course ni mwaka mzima tangu tupate kibali cha kwenda kule, lakini leo hatimaye ndoto imetimia. Kama wizara, hii ni safari ya kwanza, mna mikakati gani sasa ya kuhakikisha kwamba Air Tanzania inakuwa na vituo vingi nje ya Tanzania?
Asante sana. Air Tanzania kwanza ina ndege za aina tatu. Ina ndege ambazo ni za safari fupi fupi ambazo hapa nchini ni maarufu kama Bombardier. Lakini kuna ndege za kikanda ambazo tunatumia sasa hivi is Airbus A220-300, na kuna hizi ndege za masafa marefu ambazo tuna hizi Dreamliner. Kwa hiyo sasa mkakati wetu kama ilivyo katika tasnia ya safari za anga, unakuwa una ndege za safari fupi fupi ambazo zinatumika katika safari za ndani ya nchi. Una ndege za saizi ya kati ambazo zitafanya safari za kikanda ambazo ndio tunatumia Airbus, na una ndege za masafa marefu ambazo zinakupeleka mbali. Sasa hizi za ndani ya nchi na za kikanda zinatumika kama ambazo zina vichocheo kwa safari ndefu, na hii ya masafa marefu ndio inawapeleka hao mbali, au kinyume chake wanaporudi wanafikia hapa kwenye Dar es Salaam au kwenye kitovu, halafu wanaweza wakaenda kwenye kanda au hapa nchini. Kwa hiyo leo ni siku muhimu, kwani sasa tumefanikisha kuanza safari za mbali za masafa marefu kwa kutumia hii ndege yetu kubwa ambayo itakuwa sasa ni kichocheo cha kuendelea kukuza hizi zingine za ndani ya nchi na za kikanda.
Okay, umenifafanulia vizuri sana na naona mwanga mkubwa sana unakuja mbele. Sasa leo nimeona wasafiri wengi sana ni raia wa Kichina, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba China imeruhusu raia wake tu kwenda kurudishwa nyumbani, lakini pia kwa watu wenye vibali maalum. Ikitokea watu wa kawaida wanataka kwenda China na vitu kama hivyo, kuna mazungumzo yote ambayo mmeanza na China kuhakikisha kwamba hata watu wa kawaida wanaweza wakaenda?
Umeliweka vizuri uliposema kwamba China inawarudisha watu wake nyumbani. Katika taratibu za usafiri wa anga, inapotokea hizi changamoto za kiafya na hizi karantini hapa na pale, bado huwa kuna mwanya mmoja wa kila nchi kurudisha raia wake nyumbani. Na utaona kwamba hata pale tulipopata changamoto kubwa sana, ndege zetu hizi zilifanya kazi hiyo ya kusaidia nchi zingine kurudisha raia zao nyumbani. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa mlipuko huo wa ugonjwa wa COVID-19 kule China, hilo hitaji lao la kwanza kurudisha raia wao nyumbani lipo, na kwa sababu nchi hiyo ina raia wengi sana, kwa hiyo ndio maana unakuta abiria wengi kwa leo wametumia fursa hiyo. Lakini vile vile wale wote wenye vibali maalum nao huwa wanapata hiyo nafasi. Sasa hawa wengine wote inategemea waraka wa afya ambao huwa unatolewa na kila nchi. Hata sisi tunao wa kwetu hapa ambao tumeuhuisha wiki hii kwamba hayo matakwa yanakubalika kimataifa, kwamba kila nchi ina haki ya kutoa masharti ya kuingia nchini kwake kulingana na hali ilivyo kiafya. Kwa hiyo mazungumzo yapo kwamba hali inapokuwa nzuri wanaruhusu, na inapotengemaa, kunapokuwa hakuna, basi mnarudi kwenye njia ya kawaida.
Okay, la mwisho sana kwa sisi wazee wa Mastoria Town, kuna ndege zitakuwa ziingie mwaka huu, mpango uko pale pale?
Ndege ambazo zilikuwa ziingie mwaka huu, mpango uko pale pale. Changamoto tulionayo kubwa hivi sana sasa hivi ni kwamba huu ugonjwa wa COVID-19 kwa wenzetu wanasema unafanya kazi nyumbani. Sasa unapofanya kazi nyumbani, unaweza kufanya kazi nyumbani za kuandika andika kwenye karatasi na nini, lakini inapofikia kwenye uundaji halisi lazima uende kiwandani. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo imetukuta, ambapo tunatarajia tupate kwa mwaka huu bado Bombardier moja hii tunaita Q400, Q400 na Airbus mbili A220. Tulikuwa tunatarajia ije mapema mwezi huu, lakini kulingana na changamoto walizonazo tunapata hiyo changamoto, lakini pindi kule hali itakaporuhusu tutazipata. Tunatarajia ndege tatu mwaka huu.
Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Hii ni baraka umenipa ya kuzungumza na wewe. Asante sana. Moja kati ya watu wenye furaha sana siku ya leo, naweza kusema sisemei moyo, lakini ukimwangalia tu kwa sura unaweza ukawa unaiona, Ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ATCL Engineer Ladislaus Matindi. Najua wiki mbili tatu hapa mawe yamekuwa ni mengi sana kwa ATCL, mengi mno. Hilo sitalizungumza kwa leo. Leo nitazungumzia maswala ya safari. Hongera sana Engineer Ladislaus.
Asante, asante sana.
Mimi nataka kujua hustling mlizopitia mpaka safari ya leo inakuja kukamilika.
Kwa kweli ni kama ulivyosema ni hustling. Kwa sababu kwanza ilituchukua karibu mwaka mmoja na nusu kupata kibali cha kwenda China ambacho tulikipata mwezi Januari mwaka 2020. Na safari ya kwanza ilikuwa imepangwa tarehe 20 Machi mwaka 2020. Kwa bahati mbaya sana kukatokea janga ile la COVID-19 na mipaka ikafungwa, ikiwepo mipaka au anga la China. Kwa hiyo tukabidi tusubiri, na waliendelea kufunga kuanzia hiyo Machi 2020 mpaka nafikiri kwenye Septemba. Tulikuwa tumeomba tena baada ya kuwa hali imekuwa nzuri kidogo kule kwao, wakaturuhusu. Uliona tulitangaza, tulitoa matangazo, lakini tumekaa kidogo, nafikiri ilikuwa kama wiki moja kabla ya sie kwenda, wakatuambia tena hapana, hali imebadilika, kwa hiyo wanazuia tena usafiri. Lakini baada ya pale ikatokea tena opportunity nyingine, hii ilikuwa nafikiri mwezi Machi, ambapo tuliomba tena tukapata ruhusa ya kwenda, lakini kabla ya kwenda tena tukaletewa taarifa kwamba hapana, huo mji wa Guangzhou hauwezi ukaruhusu watu wengi au mashirika mengi ya ndege kuingia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tukazuiwa, na nia yetu ilikuwa tufanye safari moja kwa wiki, lakini nia ikiwa ni kufanya safari tatu kwa wiki. Basi tumejitahidi kuomba tena, kuambia kwamba hali imekuwa nzuri, basi mturuhusu. Kwa hiyo wakaturuhusu na wakatuambia kwamba kwa sasa tunaweza tukwenda.
Nimeambiwa pia ndege na huwezi kubeba 100% ya ndege. Sasa ni asilimia ngapi unatakiwa kubeba na abiria wanaondoka leo ni abiria wangapi?
Asilimia unayoweza kubeba kwa sasa hivi ni kama 80% hivi, ni abiria 196. Ndege yetu ni abiria 220. Kwa hiyo unaruhusiwa abiria 80% ya ujazo wa ndege tu. Na hii nafikiri kuhakikisha kwamba watu wanaweza kukaa katika nafasi zinazotakiwa na uwezo pia wa kuwahudumia wanapofika katika kiwanja hicho cha Guangzhou. Kwa hiyo ndege inatakiwa kwa sasa ujazo usizidi watu 196. Na ndege yetu inaondoka na watu 196.
Kwa hiyo kwa kiwango kilichotakiwa, kwa neno jingine kwamba ndege imejaa.
Ndege imejaa 100%.
Okay, kama ya Wanzu tunaona ndege inajaa, tuna mpango gani sasa wa kupata destinations nyingine?
Sisi tuna mpango wetu wa biashara ambao tayari tumeshajiwekea namna ya kupanua mtandao wetu wa safari. Hivyo utaona kwamba tuna karibuni, tuna vituo sasa hivi tutapanua. Tunategemea kuanza Nairobi, Kenya. Tunategemea kuanza Lubumbashi, Jamhuri ya Watu wa Kongo. Tunategemea kwenda Mashariki ya Kati, Oman. Lakini hata hiyo ya China tunategemea kwamba pamoja na kwenda China tuunganishe na kituo cha Bangkok, Thailand. Kwa hiyo tunatoka Dar es Salaam, tunapita Bangkok, Thailand, tunaenda Guangzhou, China, tunarudi Bangkok, Thailand, ndio tunarudi Dar es Salaam. Lakini nafikiri utakumbuka kwamba tulitangaza sana kuhusu London, Uingereza. Kwa sasa hivi kama unavyojua tuna ndege ambazo zinatengenezwa, ziko matengenezo, ndege mpya. Kwa hiyo nia yetu ni pamoja na kufungua hilo soko la Ulaya nje ya haya ambayo ninasema. Lakini pia tunaangalia kwenda Afrika Magharibi, Lagos na Accra, kwamba ikiwa ndio vituo vipi ambavyo vitaingia katika mtandao wetu wa safari. Na hivi vituo vimewekwa strategically au vimewekwa kimkakati kwa kuangalia sasa hivi tunakwenda wapi, abiria wanaunganisha wanakwenda wapi, wanatoka wapi, wangependa kwenda wapi, unaona. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo baadaye vitaingia kama ulivyouliza kwenye mpango wetu wa upanuzi wa mtandao wetu wa safari.
Hakuna raha kama unaenda kwenye nchi husika alafu unakuta yule twiga amesimama pale, yani Air Tanzania inatua hapa. Mimi nikushukuru sana Engineer Ladislaus Matindi, Mungu atujalie iende salama irudi salama na tuweze kupata safari nyingi kwa wiki. Mimi naitwa Spesho Kabwanga, this time na kupeleka direct kwenye ndege kuona jinsi watu walivyojaa na ndege inavyoondoka. Hapa tulipo tupo kwenye chumba cha marubani ambao wanatupeleka moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kuelekea Guangzhou, China. Mimi nitataka tu ajitambulishe na anaambia anajisikiaje kuwa rubani wa kwanza kuipeleka Dreamliner Air Tanzania Guangzhou, China. Karibu. Unaitwa nani na unajisikiaje kuwa rubani wa kwanza kuipeleka Air Tanzania China?
Asante sana. Kwa jina naitwa Captain Said Hamadi ambaye ni kaimu mkurugenzi wa uendeshaji na ufundi Air Tanzania. Pamoja nami nipo na mwenzangu msaidizi Danish, tukiwa tumepata nafasi hii ya kwanza kabisa ya kuweza kuanza safari zetu za kuelekea Guangzhou. Kwa kweli tunajisikia fahari sana na tunajisikia furaha sana kwa kuwa Watanzania wa kwanza ambao ni wazawa na wazalendo kuanzisha historia hii ya safari ya kwanza kuelekea Guangzhou. Safari yetu itachukua takriban saa 9 na dakika 45 tukiwa tunaruka kima cha futi 39,000.
Okay. Ndugu yangu msaidizi wa rubani, samahani, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Danish.
Okay. Danish, unajisikiaje kuwa msaidizi wa kwanza wa rubani kwenda nchini China?
Ila tupata sauti yake.
Kusema kweli kuwa rubani ni ndoto kwangu. Kwa hiyo nina furaha kubwa moyoni kuweza kumsaidia Captain Said kuwa kati ya marubani wa kwanza kuelekea kufika Baiyun, Guangzhou.
Okay. Sasa mnawaambiaje wa Tanzania ambao matumaini yao yote yapo kwenu nyinyi watu wawili ambao mnahakikisha kwamba ndege inafika salama na inarudi salama?
Mpige linki hapa moja ya kwanza tu.
Kwa niaba ya shirika la Air Tanzania Management pamoja na wizara na serikali yetu ya Tanzania, napenda kuambia abiria kwamba kama tulivyo kauli mbiu yetu, hatupumziki, hatupoi, na tukifata ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kazi iendelee, ndio kazi hivi inaendelea. Kwa hivyo wakae mkao wa kula na kutumia fursa hizi adimu, hasa kipindi hiki cha wakati wa corona. Wale wanaotaka kubeba mizigo au wanaohitaji mizigo kupeleka kule Guangzhou, kutoa Guangzhou kuleta hapa, fursa hizi ndo zimefunguliwa. Karibuni sana.
Hiki unachokiona nyuma yangu hapa ni uthibitisho kwamba safari ya kwanza ya Air Tanzania kutoka Dar es Salaam kuelekea Guangzhou inaanza, na muda wote kuanzia sasa chombo kitaamka masaa 11 kutoka Dar es Salaam kuelekea Guangzhou, China. Na hivi ninavyokuambia hapo ndani chombo iko full, imejaa kwa zile asilimia ambazo taifa la China lilitaka au liliwawekea kwamba ni lazima ndege inapokuja ijaze kwa asilimia fulani, isijaze kwa asilimia 100. Kwa kile kiwango ambacho walikitaka hapo kimejaa. Hii ni safari moja ndani ya wiki mbili, ina maana kwa mwezi ni safari mbili kuelekea Guangzhou, China. Mimi naitwa Spesho Kabwanga all the way kutoka Airport Julius Nyerere International Airport hapa Dar es Salaam. Sina la ziada. Bye bye.